Hii ni hamaki. Hamaki inayolimbukiziwa dereva huyu.
Have you ever seen a dead person?
Hamaki hii ikitibuka kufuatia ajali anayodaiwa kusababisha katika eneo hili maarufu Kamakis katika barabara ya Eastern Bypass hapa jijini Nairobi. Dereva huyo akiwa kwa jina Cosmas Mutembei anadaiwa kuwa mlevi wakati wa ajali.
Sasa ulevi yake ameangamiza watu, watu wameaga. Hii barabara tangu ijengwe imekuwa na watu wengi wakikufa kwa hii barabara.
Sasa kwa after kuamshwa, jamaa alikuwa salama, lakini unaona tu amelewa kabisa, hakuwa yeye ameumia mahali.
Inadaiwa majira saa 12 asubuhi dereva huyo aliyekuwa akiendesha gari hili aina ya Prado lililopinduka alipoteza mwelekeo na kugonga tuktuk na gari jingine la abiria.
Alikuwa ametoka huko juu akapata tuktuk pale ikiwa imejaa customer wale wa asubuhi, ilikuwa 6:30. Akapita na hiyo tuktuk akapata gari ingine hapa juu Nissan ilikuwa imesimama. Sasa tuktuk ndio iligongeshwa kwa matatu, na hayo matatu pia kuna watu I think wawili walikufa hapo hapo.
Utepetevu wake barabarani ukiona watu watatu akiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 11 wakipoteza maisha yao papo hapo, huku wawili walionusurika kifo na kupata majeraha wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta wanapopokea matibabu.
Edwin alikuwa na familia, alikuwa na wife, a very young family ambaye ameacha nyuma watoto wawili na a very young wife, na ndiye alikuwa breadwinner kwa hiyo family.
Hata hivyo, wito wa kujengwa kwa matuta katika barabara hiyo ya Eastern Bypass umetolewa kwa halmashauri ya usalama barabarani ya KENHA kufuatia ongezeko la kesi za ajali katika eneo hilo.
Watu ambao wanataka kwenda upande ule, wanataka kurudi upande huu, pikipiki ambazo zinafanya biashara yake hapa wako katika hatari mbaya. Manake akifikiria kuvuka upande ule bridge, hata mahali ya watu kuvuka hakuna. Hii barabara, this is a dangerous road and we want declared a very dangerous road.
Kufikia sasa, dereva wa gari hilo la aina ya Toyota Prado anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Ruiru huku uchunguzi ukiendelea. Miili ya watatu hao waliofariki imefikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kenyatta.